Unajua wewe baby wewe.
Kwanza sana
Unakula pesa zangu hapa kwenda geto hauji.
mimi nakujaga, sema wewe unakuwa uko baa wewe.
Unakuya wapi pumbavu
Ukitoka zako chuo nenda zako baa.
wewe yua kupenda unashika jamani.
Niimbie basi kidogo.
Wa pekee yangu
Wewe.
huyo, sitaki mwingine, bebi wangu. Mwasikia? Sasa hivi nataka nikupeleke Mlimani City. Alafu ukishafika Mlimani City wewe kama mtoto mweupe nataka nikutoe out. Watembee na wazungu pande mlima Kilimanjaro. Kwani vipi wewe?
Niimbie peke yangu.
Ngoja kwanza. Changanya wewe mtoto wewe.
Niimbie kidogo.
Nakuimbia tena. Subiri kwanza.
Niimbie peke yangu.
Subiri kwanza nichape kwa kwanza.
Usiumizie kwanza kwa tunakunywa.
Ah, leo nimeenjoy mjeka makelele kelele.
Haupendi makelele?
Mimi nasoma hapa.
Kinywaji unacho au niongeze?
Ah, ndio.
Chali vipi?
Kwa umejuaje kama nipo huko?
Mimi naotea wewe. Nimepiga simu naona kimya. Ngoja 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 kwanza nikuje chukue kinywaji. Mambo?
Poa, kwema?
Niko hewani.
Mzima?
Mzima, uko poa?
Ah, niko fresh. Naomba kinywaji kile cha siku zote.
Haya.
Eh, sipendagi vitu vya baridi sana.
Nakuelewa.
Kama ninaandalia, asante.
Haya. Niambie.
Ukimwona mdogo wangu najua moja kwa moja mimi napika.
Mimi nakuelewa. Siku mbili sijakuona bosi wangu.
Mambo ya busy busy sana.
Mambo mengi.
Patie
Eh.
patie konyagi ya jaribu.
We, ishia hapo hapo.
Ah, huyu bosi wangu sio vitu vyake huyu. Sio vitu vyake huyu.
Vipi tena?
Ah, shwari, mbona umekuja kusomea huku leo vipi mwanangu?
Kwani leo tu.
Eh?
Kila siku mimi nikiwa home sipendi kukaa home.
Eh, nilipiga simu nikasema hapa ngoja nifanye kubahatisha ni beti.
Unajua chuoni tumezoea makelele kelele. Kwa kuna muda nikiwa pale nyumbani nakuwa bored. Naona ngoja nikasomee tu kuba. Unajua ibaa haina makelele kelele lakini pia karibu na nyumbani. Napenda mara nyingi.
Mdogo wangu mimi nakukubali sana. Unajua unanifurahisha kitu kimoja sana. Kwenye masuala ya kujituma kusoma uko vizuri. Alafu wewe ukibahatika vizuri unaweza ukawa mfano kwenye shule yenu nadhani. Eh, mpya mpya.
Najaribu. Hmm?
Mpya mpya.
Hamna mpya, wala hamna issue ya maana. Uliona msosi lakini?
Ah, shapiga mimi.
Nilikuachia msosi kwenye pochi, sasa sijui uliona.
Nishapiga.
Okay. Vipi, nipe kuna moja.
Ah, unajua wewe umekuwa unasimanga sana muda mrefu. Sasa leo nakupa bonge la surprise. Asubiri. Hata siwe na haraka sana.
Surprise gani?
Ah, kuna surprise fulani hivi hata nadhani nikikwambia utaanza kustuka. Ah, ah. Tulia. Surprise muda mwingi waga haisemwi.
Hela, umepiga hela nini?
Ah, ushazoea hela.
Umepiga mshinda nini?
Hela si zipo mara kwa mara.
Ila mimi sipendagi ma surprise, sio kwa nini? Yaani sipendi vitu vya kunishtua.
Okay, basi wacha nikwambie basi, maana ushaanza tena upendi vitu vya kushtua. So unajua unasemaga kwamba oh, ana we kaka, mbona hutaki kuoa mapema sijui na nini nini na nini. Kwa sasa hivi nimeshaamua nimepata pisi kali.
Aha. Hebu nipe tano bro. Sawa.
Pisi kali mwanangu. Sasa mdogo wangu nataka nikukutanishe naye umfahamu.
Kabila gani huyo? Okay.
Sasa mambo ya kabila tena, tukianza kwenda kwenye makabila, ndugu yangu, hapa Tanzania tuna makabila mangapi?
Ah, ni kweli ukabila sio mzuri.
Kabila sio mzuri.
Ila kuna makabila yamedata.
Okay, hapa cha kufanya hapa, anakuja
Hapa hapa anapofanya.
kutane naye. Sawa? Anakuja ukutane naye. Baada ya kukutana naye utajua namna gani. Anakuja hapa, anakuja hapa. Yaani dakika hizi hizi saa hizi utaona anakuja tu.
Huna ghaba brother. Usema niambia surprise alafu ushaniambia.
Ah, wewe kwanza niweke hii simu huko kwanza.
Sasa hapo sasa hapo sioni kama kuna surprise.
Unaweza kuangalia hata chat hapo, tumechati sana huyo mtu hapo anakuja.
Afu Lama kama anapiga sio nipokee?
Lama.
Yeah.
Lama anapiga tena?
Anapiga.
Mpokelee mjinga jinga huyo.
Hello? Eh?
Shikamoni.
Tumbo limeshiba limeshiba.
Shikamoo.
Marahaba, mtoto mzuri. Unataka nini?
Nataka nioshe dubu.
Ufanye nini?
Nataka nioshe dubu.
Ufanye nini hilo dubu lifanye nini?
Ucheze.
Ucheze? Wewe unasoma wewe. Umefundishwa huko shule, umefundishwa kuna kucheza dubu.
Wewe unachezaje dubu wewe?
Haya, unataka kwanza jamani, hawa watoto wengine wa siku hizi. Hivi mbona nyinyi mnakuwa hivi jamani? Ha! Unasikia anapoongea? Nataka nicheze dubu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Naomba ipo panchi
Ya baridi ya moto?
Ya baridi.
Hii hapa.
Asante.
Hebu ngoja kwanza. Kwa mtoto we.
Kwa nini sasa? Ah, we hauko makini ndio maana kila siku mnagombana bro. We sometimes unakuwa mzembe mzembe. Ah, basi ngoja nione namna ya kufanya. Kuwa makini wakati mwingine, kila siku mnagombana, kila siku mambo gani hayo kipumbavu? Lazima mind, ngoja nimsikie, ngoja niongee naye.
Sasa mimi siwezi kusaidia bila kuongea na bro kwa sababu mwisho wa siku lazima yeye ndo atoe pesa hiyo. Basi ngoja nione namna ya kufanya. Akisema tukuache siku 3 angalau upate akili fresh tu, mimi sina namna.
Kafanya nini huko? Mbona mnanichanganya? Siku tatu za nini?
Eti anasema kwamba amegonga kondoo. Kondoo wa watu barabarani. Kwa amekamatwa.
Ai.
Amekamatwa yuko kituoni. Gari lenyewe lile limeharibika kidogo kwenye taa. Sasa sijajua na
Kwa kuna makosa haya. Taka haribu yeye. Na nimeshampa hela kwamba katengeneze. Sio, umenielewa hapo?
sawa.
Kingine cha mwisho. Ameharibu na ni kwamba pia amegonga na kondoo wa watu. Sasa kondoo anavyotembea mdogo mdogo vile mpole. Yaani kuna kondoo na kuna bata. Yaani hao hawatakiwi kugongwa kabisa kisheria. Sasa amefanya uzembe gani?
Na
Sasa angesema kuku, angesema mbuzi, kwa sababu ni machepele.
anasema eti ilikuwa kwenye kona kwamba wakati anakata tu akakutana naye bahati mbaya. Labda unasikia brother, mimi naona
Huyu mwewe mwacha kae huko kwanza, jifunze. Achana naye kabisa, mshanichanganya.
hamna, tungemsaidia tu. Anasema anataka 500,000.
500,000?
500,000. Wanasema hawezi kuachilia gari wala kumwachia yeye mpaka 500,000 fine. Sasa mimi sijui kondoo ngapi kagonga mpaka atoe 500,000.
Ili kwamba pesa zinaokotwa au zinatafutwa?
Mimi nahisi bro, labda tumsaidie tu kama vipi tutakata kwenye laki.
Okay, msichanganye. Sikia. Sina haja ya kusema mambo mengi. Hebu pitia nini, ingia. Nenda pale nyumbani. Chukua ile kadi, maliza naye juu kwa juu. Ila isizidi 100,000. So unasema 500,000? Isizidi, ongea nao wale majamaa bana. Mimi sitaki kesi kabisa.
Kimoja kwenye 500,000.
Sasa mimi nifanyeje sasa? Wewe fanya chini juu. Isizidi hiyo pesa.
Poa. Nakupigia fresh.
Nenda haraka bana, fanya haraka.
Nakupigia basi simu nikifika. Poa sister. Bro atamaliza.
Ah, tamaliza. Haya bwana, karibu.
Poa.
Haya. Sasa naona hauko sawa.
Wewe acha tu.
Nini shida?
Yaliyotokea leo sio kawaida.
Pole.
Wow, baby.
Asante.
Haipumisi. Dada habari?
Safi dada, kwema?
Kwema, naomba dolime.
Ah, okay.
Alafu mais tungekaa kidogo. Mbona umesimama tu?
Wewe dada.
Abe kaka.
Sina hata muda wa kukaa hapa. Sina muda wa kukaa hapa. Hivi unajua leo nikuta sasa hivi?
Mimi sijui.
Hivi unajua akili za alama kama nilivyokuwa nakwambia.
Mimi sijui.
Amegonga.
Wewe ndio ulivyo. Wewe umenitoa nyumbani mkuta mkuta umeniambia njoo. Mimi nimekuja hapo unaanza kuniambia stori zako.
Nilikuita uje ukutane na dogo.
Dada, naomba dolime.
Sawa.
Tondoke.
Ni bei gani?
200,000.
Analipa, naomba dolime.
Tondoke. Tondoke. Ambao ulipaswa kukutana naye naye hayupo. Utakunywa siku nyingine. Kama ni nauli na kutumia 50,000 hapo nakuingizia.
Kaka. Kaka, lakini hujalipa bili ya mwisho.
Nakutumia.
Kaka.
Nakutumia.
Ah, okay. Kwenye lipa namba si unayo? Haya kaka.
Yaani Zuchu
Hivi ananichukuliaje mimi? Na ndio maana kila siku nikimfuata nampenda nampenda, hataki kunielewa. Kweli ndio akunifanyia mimi hivi?
Wiki yangu. Simu yako imenishtua, niambie.
Safi, vipi?
Poa, kwema?
Kwema.
Jamani, simu imenipa pressure nikasema yani huko kutakuwa kuna tatizo. Mbona hujaingia ndani?
Amna wiki yangu.
Kwani hujawakuta hawa vijana?
Niambie. Hata sijawakuta kwa kweli.
Hawa watoto wameacha mlango wangu wazi, wameenda kucheza hawa, nitawatandika kweli yani. Yaani wifi nimekuja hapa haraka haraka, nilikuwa nimetoka saa 10. Kuna sehemu nilikuwa niende nikasema hii simu ya wifi hii hapana. Haya, niambie wifi yangu.
Safi tu yani.
Wewe sema niambie, maana sio kawaida. Najua unanipigiaga tu simu, tunaongea na call yanaisha, lakini nashangaa leo nimerudi nimekukuta. Ngoja. Huyu anijui huyu. Huyu. Wewe subiri. Ngoja niweke huu mzigo hivi tuondoke. Yaani huyu nakwambiaje anijui tena hata hivyo viatu sivai. Naomba tuondoke. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka twende. Huko huko. Mimi anadhalilisha familia. Nyanyuka. Anadhalilisha familia sana. Tuondoke. Huko huko.